Kuja na kitu kingine kipya tofauti na kile.
Kwanza Simba sisi ipo ndani ya damu, hatujaleta. Sio kwamba tumefanya sijui hivi, sisi Simba toka nitoke. Nadhani wananielewa mimi ni zama tangu niko mdogo mpaka nafikia umri hapa. Na support Simba, naimbia Simba. Kwa ni hivyo kwamba sisi inapotokea nini tunajua hapa tuingie vipi, tuingie vipi. Nyimbo hiyo watu wameichoka, tunaingia na nyimbo nyingine nyipya. Ndio hivyo yani.
Kipi haswa ambacho ulikuwa umekaa chini na kukaa na kufikiria ukaona muda ukifika watachana mkeka? Kwa nini mlitumia neno hili muda ukifika waamue kuchana mkeka?
Na si moja hatunzi kwa sababu sisi tunaenda kutokana na matukio. Kwa sababu unaongea anaongea sio wengine watu wa kuimba. Kwa hiyo tunajua hapa twende hivi, twende hivi, sikaongea basi muda ukifika, tutafika mkeka.
Vipi hali ya hewa huko? Mashabiki wao wanazungumza.
Hali ya hewa ni kawaida hiyo kwa sababu ni mvua ambayo tulikuwa tunaiomba tangu siku nyingi, ambapo Tanzania mpaka unaona mpaka umeme umekuja kwa mgao. Mimi naona hili mpango wa Mungu kwamba sio kwamba sisi tunachohitaji ni matokeo, sio kwamba ni mvua kwa tumeleta sisi. Hiyo tuko katika mambo yetu wa Tanzania. Unaona sasa hivi mgao umeme. Mgao umeme si unaona kutokana na nini? Mvua hakuna. Sasa hivi mvua imekuja, tunashukuru.
Nyinyi wana Simba mnashukuru.
Tunashukuru.
Na hii shughuli inawahusu.
Na wao sisi unaona? Tuko katika mshamsha yetu.
Safari ndo kwanza inaanza, inatoka hapa inaelekea Temeke. Pengine labda wana Simba ambao wanakutazama kwa hivi sasa, kitu gani haswa wakitarajie tutakapofika maeneo ya Temeke?
Mimi huaga napenda kutokana na tukio. Labda nitapoenda nitapokuta matukio kule utapopokea na mimi nitatoa changu pale pale.
Ni kipi haswa ambacho ulishai kwenda sehemu ukapata vibe kuliko sehemu zozote zile wakati ukiwa na Simba Sports Club?
Sehemu nyingi kwa sababu sisi kuna nje na ndani hapa hapa. Kwa hiyo sehemu nyingi tunavyoenda kwamba huko kujulikana kwangu kunanifanyisha mimi niwe na vibe nitapofika watu wengi wanakusema wanataka kumsikiliza Faida na kitu gani, umeona? Kwa hiyo iko hivyo.
Yaani sehemu ambayo hautokaa uisahau, hapa nilipiga kispika kweli kweli.
Yani mimi ambao sehemu kwanza napendaga nikiendaga kuna Temeke pale tukienda kuna vibe kubwa, umeona, afu na Mbagala.
Mbagala. Ukiambiwa tunaenda Temeke, kipi kuna kuingia kwenye akili chako?
Na najua kabisa kuna watu wa hamasa wanaenda kule wanataka kujipokea na watafanya support kubwa sana.
Na mwitikio wa wana Simba ni mkubwa sana.
Mkubwa sana.
Kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, ukiambiwa Simba na Yanga wakina nani, unaona kila inapoitwa leo mashabiki wanazidi kuongezeka.
Simba wewe mwenyewe si unaiona? Wao wanajipaisha paisha tu Simba.
Wao wanajitafuta kufanana na Mwiyago.
Wanajipaisha paisha. Wanajitafuta. Mpaka mtu tangu miaka 25 miaka 25 mtu ndo anakuja kupata kuingia kwenye makundi tena. Sasa si bado anajitafuta tafuta.
Bado wanajitafuta.
Wakati wenzao tushazoea.
Hebu wape kidogo, tumalize na kidokezo, labda waambie, labda waimbie nyimbo.
Ngoja huyu naye huyu ndugu yangu, maana huyu ndo misi. Umeona mimi kidogo tumetofautiana age.
Jomba, tunahamia na kwako bwana. Vipi, tumeshuhudia kispika, tumeshuhudia bwana King Faida amekuja na nyimbo mpya na wewe anasema ndo muitikiaji. Pengine labda kipi hasa ambacho kiliwaingia katika akili na kusema kwamba tunakuja na taswira mpya kwa wana Simba na nyimbo mpya waweze kuipokea?
Nyimbo kutunga sisi ndo kazi yetu, sababu kama alivyosema blaza hapa, mimi nipo naye kutoka nipo mdogo. Umeona bwana, katika matawi tofauti, lakini kazi zetu ni moja, tunashirikiana mpaka kufikia hapa leo. Kwa hiyo kwenda na nyimbo mpya sisi ndo kazi yetu, tunaenda kutokana na matukio.
Mlifikiria nini haswa King Faida na mwenzio kuileta ile nyimbo ya wuu wuu ya mbwa fungu ya dogi? Ina trend kweli kweli sasa hivi mbwa.
Yani fungulia dogi, yani kaa mbali, tunataka nifungulie dogi. Simba ikati inashambulia au Simba inakiwa nashambulia au Simba wenyewe unavyoiona, lazima uambiwe kaa pembeni yani. Jinsi vibe yetu na hata Simba ikiwa uwanjani inapocheza lazima ukae mbali kwanza. Yaani sasa unaona mbwa akifunguliwa kuna mtu anakaa. Mbwa mkali kabisa unapojua, au mbwa polisi akifunguliwa kuna mtu anakaa. Labda nikukumbushe tukio moja kama hili linakuja kutokea Jumapili. Kuna siku hapa Simba na Yanga, lakini siku tarehe nimesahau kidogo. Geti zilivunjwa hizi, akafunguliwa mbwa mmoja tu. Watu wote wa ndani walirudi ndani, wa nje wakarudi nje, getini pakawa wazi. Sasa jiulize, je, ukifungulia mbwa wengi inakuwaje?
Kwa hiyo Jumapili
Sasa Jumapili sisi tunaenda kufungulia mbwa. Tunafungulia dogi tu.
Kwa hiyo unaenda kuwaweka pale uwanjani au?
Yaani kimaanisha hivyo yani. Wewe mwenyewe unajua kinachotokea. Yaani hatuna mvua, tunajua. Yaani sisi kushambulia mbele.